Already know. Kido the Silver Kido, they call me Black Silver Kido. Of course, we are live and direct. Of course, earlier on, I've been mentioning to you guys, maze, I have one of the leading upcoming. Siwezi waita upcomers, basi hawa jamaa wamekuwa kwenye industry for the last 10 years. Bali today, I'm joined by the one and only, the Pablos, aka the finest, aka Sauti Yao, aka the baddest, the future of this Kenyan music industry. Of course, the Pablos are live in studio with me to push one of the amazing EP coming out. Of course, iko pale kwenye social media platform, Mapenzi Safari. Eish, ukisikia jina mapenzi alafu uongeze na safari, then inamaanisha hii mapenzi ambao wanaizungumzia pale kwenye EP inamaanisha ni mapenzi ambayo watu wanajipenda, unajipenda jinsi ulivyo. Pia it's about love, showing love. Na vijana the Pablos wako ndani ya nyumba, karibuni on Baze Radio the CO the KE.
Whoosh!
Pretty girl them.
With the Pablos.
Man a bad man.
Wewe, hebu tena munipe hiyo tena.
Whoosh!
Pretty girl them.
With the Pablos.
Man a bad man.
Mana Badman, the Pablos are live on Baze Radio to see the KE. If you're tuning in for the first time, welcome. I'm having the Pablos live on Baze Radio, the CEO the KE. Majamaa, watu wanawasikiza for the first time, wanajiuliza hao the Pablos ni kina nani?
Yeah.
Ni Pablo Escobar? Ni nani hao?
The Pablos ni maboy wametoka Eastlando. Tumezaliwa Eastlando, tumegrow Eastlando. Na The Pablos ni wase wamekam kuleta new game kwa industry. Mziki safi, mziki mature, mziki addictive. Yeah. Nilisikia ukimention hapo The Pablos, wataambia kama ni ule Pablo alikuwa anauza ile kitu. Actually hiyo jina ilitokana na huyo jamaa. Unajua alikuwa anauza kitu addictive sana, eh? And then our music is so addictive. Yeah, our music is so addictive. You're gonna sample it and watu watasema tu.
Haya. Tuko live before the hour ends to find out. Of course, I know you guys are duo, but wale ambao wanasikiza kidogo wangetaka kujua hii duos the Pablo ina entail nani na nani, because vijana wa Eastlands pia wanatembea na ID.
Yeah.
So basically nataka names za
Wajue mafans wako wajue bana.
So basically Pablos ina consist of two people. It's a duo. Kuna Badaman, hiyo ni jina ya usanii.
Badaman.
Badaman the Pablos. Oh, jina yake the baddest.
Baddest.
The baddest.
Jina ya serikali manze ni yani jina mbaya.
Hiyo tuachane nayo ama tutume kakitu.
Manze tumeni kitu manze.
If you've tuned in for the first time, this is Baze Radio. Just to remind you guys, man, the Pablos are in-house, in the house. Of course, they have on an amazing EP, Mapenzi Safari. Let's go straight. Mapenzi Safari. You guys may fall victim, mehatiwa, mmekuwa heartbroken. Why Mapenzi Safari?
Art is hard, bro.
Hapa hivi unatuma fare inakuliwa msee. Kidogo kidogo, kidogo kidogo umeenda Jeevanjee kugojea mtu.
Una reverse.
Umepiga gedhuku. Unajua gedhuku ni nini?
Mguu.
Gedhuku hapana.
Sio mguu.
Gedhuku ni kwenda unagojea na umesimama hapo, umekaa hapo, you wait like the entire day, lakini
Haya.
With no simu mzee.
mshikaji ya show up.
Mzee show up.
Simu ashiki. Yeah?
Watu wameingia mitini bro.
Yeah, so hiyo hii EP ni all about that, zile challenges msee hupitia before mcome together and then muamue, now let's do life together. Kuna hiyo process, kuna umemnotice, umejaribu kurusha mbegu hapo, inakataa kumea kidogo kidogo, unarusha ingine inakataa, mvua inakataa kunyesha. Unaget?
Nini ingine?
Ingine inaanguka kwa mawe. But as time goes by unapata mnaanza kuvibe na ule dem ama ule boy, then mnaanza hiyo journey hapo. So the EP is all about that journey from the first time you notice someone until the moment you decide like you want to move in together and do life. Yeah.
Of course, the EP Mapenzi Safari entails like around 6 songs. Tumeambiwa pia kuna ka bonus pale, but we're yet to discuss about the song. But for now, Angie got some, Angie remix, of course, Butros featuring Conscience and What the Banton coming through for now. For those who are tuning in for the first time, guys, tulieni kidogo. Niko na vijana amazing all the way from Eastlands, wanaongelea mapenzi. Ni kama wako na formula ya mapenzi, but hatujui. For the next hour ama the next few, we'll find out kweli mapenzi na safari ama masafari kuna mapenzi. Unajijua. The Pablos mtu wangu.
Wagari playing down at Baze Radio to see the KE, taking us 16 minutes past 12. Of course, I'm joined live by the Pablos ndani ya nyuma. Hey, Wagari, Wagari, kuna ile blending kidogo, kuna mziki, kuna Kiswahili, kuna ka flavor ya Kisapere kidogo pale. Wagari, Wagari. Hey, vijana, the Pablos.
Yeah. The Pablo.
Yeah.
Hii EP Mapenzi Safari noma sana.
Asante, asante.
Shukran, bro.
Hebu nizungumzie huyu Wangari. Kwani Wangari alihurt nani?
Hey, Wangari, hiyo ni story mrefu.
We, sio ule Wangari ya kukula fea lakini.
Ah, sio kula fair. Huyu ni dem fulani tu umeenda tuliweka tu jina ya dem kuweka tu personality kwa hiyo wimbo. Kisikia kila wimbo tumejaribu kupersonalize ndio kila mtu mwenye anani. So we cannot mention each and every woman in that song. So tuka settle for Wangari cause hiyo ndio ilikuwa na vibe na ile flow tuna flow nayo. So it is not like necessarily alifanyia mtu kitu, but si wote tumepitia kwa hiyo storyline, si wote tumepitia hiyo njia. Huyu ni dem, umependa dem, umefanya kila kitu, vibe imeflow nini nini, kidogo kidogo ameenda misi na ameenda mitini kabisa.
Mitini.
Yeah.
All right, Pablos, of course hii EP yenyu ya Mapenzi Safari ina entail like 7 songs. Niliambiwa hapo awali kuna ka bonus, kuna Blown Away, kuna Madem, kuna Jinsi Ilivyo, kuna Bado, kuna Twende Bus, kuna Pete, Ukimwona, Bestie Bestie, then Drinks na Mayeng. Nikiangalia hizi majina kidogo nakuwa confused kidogo. Kuna watu ambao wanalilia mapenzi hapa, naona kuna mabesti bestie hapa wamepona.
Yeah.
Kuna mtu anasema niko na pete, sijui ni mtu anavisha mtu pete.
Lazima watu wavishane pete, bro.
To ask you guys, mkiandika hii EP yenyu ya Mapenzi Safari, what was coming through your mind?
I will say we were trying to focus on the love journey because I mean sisi ni watu wa big, eh? Si ni maadult saa hii. Na tumepitia hiyo life ya ukiwa seko venye kuna kale kadem. Actually kuanzia tu ukiwa mdogo.
Ah, mdogo ulikuwa hujui kitu yote bana.
Unajua boy, si kujua as in mapenzi, but kuna ile attraction, unaona ile
Kuna kale kalongo kidogo, kuna kale kalongo pahali mzee.
Okay. Oh, changuo cha mama cha
kalongolongo hapo.
Manze.
baba.
So unapata kuna kale ka feeling, right?
Okay.
So before you come to realize, as in later when you grow big, una come ku realize hii kitu inaitangwa mapenzi kumbe. Una feel uko attracted to someone in some certain way, very affectional way, eh? So tukiandika hii mziki tulikuwa tunajaribu kuaddress hizi issues zote zenye wasopitia kwa love story ama love life. Because of course, God alitudesign tukuwe tunapenda. Because anasema he created us in his own image and God
Of course.
Yeah, true.
himself is love.
Of course.
Yeah? So kama huwezi penda mtu manzejo, we sijui we ni mtu design gani. So we are just trying to put the normal day-to-day life on paper.
Hamko mmehatiwa mbaya sana.
Huyu ndiye alikuwa amehakiwa huyu.
Nani alikuwa analia huyo?
Huyu alikuwa analia sana huyu.
Unaongelesha ex na wimbo?
Na manze juu lazima imfikie. The message, lazima the message imfikie.
Mbona lakini?
Kuna vitu zingine bro uko nazo ndani. So the only way I think music expresses a lot.
Of course.
Type yenye una feel uko low, the only thing maybe you can do it's just put it on a pen on a paper. You might be talking to someone else outside there. Naweza kuwa hata story ni yako kidogo. Unajua.
Wewe kwanza unakaa, kwanza umefanya mambo
Za kwa story ni yako. So,
Of course, love is a beautiful thing. Of course, we've had stories, we normally write composition ya muziki zenu, of course, at times what is surrounding, what is going around your lives, of course, as well, pia, and I represent your fans, because when you talk about love, something is beautiful kwanza, and then it's a month of love, of course, pia watu wanapitia hizi story.
Yeah. Yeah.
But for now, maze, I've got some Pete by Vijana the Pablos, of course, coming through for you guys now. Of course, kuna watu ambao walijipendekeza over the weekend, ama ilikuwa ni Wednesday, wale propose. Acha tusikie Pete kwanza, tujue hii pete ni pete gani unaizungumzia.
Sawa sawa, you know.
Ati unaipenda nini hiyo? Hiyo nini unaipenda? Brija, of course, Mandy and Trio Mio taking us through. Of course, this is Baze Radio, the CLKE. If you tune in right now, guys, don't panic because I've got the Pablos. Ish, the Pablos. Kenyan leading artists, of course, in 254, a group, a duo, a solo, of course, independent, wapi, lakini vijana wanafanya kazi mzuri, wanatu entertain. Mziki yao iko very, very addictive. Of course, they're here to push their EP Mapenzi Safari. Wale wako na shida ya mapenzi, oh, nyota ya mapenzi ilienda, mtu hakumtumia maua, hakumtumia message, basi niko na dawa ya mapenzi. Na dawa ya mapenzi ni kuisikiza Mapenzi Safari, basi utaheal na utakuwa sawa. Niko na vijana The Pablos. Of course we've been discussing about the EP, kimziki pia iko vipi.
Yeah.
Vijana The Pablos.
Yeah.
Unajua hapa kwa hii EP yenyu kuna kazi mzuri mmefanya sana. Lakini kitu moja inaniguza sana ni mbona mnaimbia marembo? Because kwa hii catalog yenyu nikiangalia EP, mapenzi, sijui pete, sijui ukimwona. Why do you guys love singing about ladies? Eh?
I will say, ladies are everything. Without a lady, there is no man. And that's why God, when he create Adam, aliona it is good to have a helper. So a woman is a very special person in our lives. So we want to appreciate them, and in our day-to-day lives, we should always appreciate women. Yeah, and that's why Kido wewe sahi ukaekewa your mom hapa na any other person from your family, any member in your family. Aye, manzi hata heri dedi protect your mom.
Of course.
Yeah.
Unaona?
Of course.
So that's the magnitude that this EP has, like in terms of appreciating the women out there.
Yeah.
Yeah.
Does it say that majority of your fans are females?
Yeah, unaweza sema hivyo.
Ah?
Unaweza sema hivyo.
Eh, eh?
Oh, yeah, tunaweza sema hivyo. We appreciate female fans.
Eh.
Basically tuko na fans wengi, male, female, but tunapenda wasichana. Tunapenda wasichana sana.
Yeah.
Wanawapenda.
Na wanatupenda sana.
What?
Na wanawapenda sana.
Na sisi tunawapea kile wanapenda, that's addictive music.
Eh.
Oh God.
Music that it's for them.
Oh God.
Music, good music, of course. How do you manage to separate?
Good music for them.
Because now the female fans can go extra. They can go to the DMs.
Yeah.
They can, please, can I get your number?
Yeah.
Like, can I buy you coffee? Like, can we hang out?
I think kwa hiyo nini ina call on to discipline, eh? Discipline na kukua principled, unaweka boundaries, unaweka mabumps hapo. Ona ukidrive, ukienda highway, like tuseme for example Thika Road highway, super highway, eh? Kuna hizi mabump walikuwa wamesema zinaitangwa speed bumps walikuwa wameweka kwa highway. So unajua ukiachilia hiyo kitu ikuwe hiyo highway, hiyo design bila kuweka hizo bumps, manzee jo utajipata umefanya kila kitu yenye sitaki kusema hapa kwa live on air.
Eh.
Utajipata leo uko na Kamene, kesho uko na Achieng, next day uko na Wangare.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
You get what I mean? So it is good and wise for us to be very disciplined and very principled. Najua
Ule mrembo ambaye anakusumbua sana na kusukuma anakutumia mpaka zile picha zile. Alafu unajua sisi ni binadamu jamani, ndio hiyo kitoweo.
si unapiga block tu, una block tu.
Ndio hiyo kitoweo, yani ya haraka.
Unapiga tu block, unapiga tu block bro. Unajua ukianza kuentertain hii story,
Self discipline ni muhimu.
Eh.
utajipata manze every day we as in we tu ni highway tu venye nimeisema hapo mbele.
Unapita nayo.
Unapita na
Beba
Kido kido
kila kitu ukisonga.
yeye ukisonga.
kido ukianza kulamba sukari, ile time ulikuwa unaiba sukari manzi, ukianza kulamba hivi kesho utataka kulamba tena.
Ndio hiyo.
So ni discipline tu, self discipline muhimu.
Eh.
Yeah.
But unajua pia mafans wako wanaweza kuja wakakuwa mpoa wako. You never know.
Yeah, true, kweli.
Yeah, true. I agree 'cause tumeona
Lakini sasa utakuwa na wapoa 1 million Kido.
Ni wewe niambie.
sasa unachagua moja, unabaki na yeye.
All right, Bado Bado by Pablos playing right now on baseradio.co.ke. Hao vijana wanacheza safe sana. Sijui pale kwenye DM mambo ni gani, lakini for now wacha tungoje tusikize Bado Bado and then later on we'll find out, are they dating, are they seeing people ama tu ni kelele tu.
Yeah.
Twende basi, wanasema twende basi, mapenzi ya dhati yo yo yo, vijana The Pablos ndani ya nyumba, of course, with some amazing amazing music. Wanasema muziki yao is very addictive, true indeed. Kwa wale ambao wanasikiza, tell me maze, do you think they're very addictive, they're very tempting? Because pale kwenye DM ukislide unapigwa panga ya black. What questions do you have for the Pablos ndani ya nyumba? Of course, this is Baze Radio, the CEO, the KE, the Kome Silver Kido. Vijana The Pablos, eish, kazi mzuri ipi? Natumai Wakenya wataikubali. Mimi nishaikubali.
Ah, asante, tunashukuru.
Kazi mzuri mmefanya.
Asante, asante sana.
Of course, for someone to release an EP, anahitaji kukaa for how many months? Anahitaji kwenda session wapi? Kuna special diet unafaa kuwe nayo ndio uko kwa mood ya kuandika EP.
So hiyo kuna budget hapo.
Kuna budget pia?
Kwanza budget ndio kitu ya muhimu, lakini top tier ni creativity, ideation process. 'Cause kama hii tumeikalia chini for more than 8 months. Actually tulianza last year March hapo, I think.
Last year.
Actually let's say it's an year, yeah? Tukiwa K hizi projects. Of course an EP, you just don't wake up one day and then unasema naenda studio nifanye song sita and then niziite EP. You have to be strategic.
You have to like tell a story in that EP, like, 'cause that is according to me as an artist, yeah?
Yeah.
It has to tell a story kuanzia song number 1 mpaka ya mwisho. So ukisikiza hizo ngoma zetu ziko na story from the moment una meet them, bado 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 it's all about kanalegeza macho, unakakatia, unajua madem venye uchora chini nini, vitu kama hizo. Then song number 2 ni ukimuona.
Ukimuona
Sasa ushapatana na aka dem kamelegeza legeza macho nini, kameingia box, lakini tena kabla ukapate tena, so jua madem venye ucheza hide and seek. Sasa tena unamwambia manze, ukiona huyo dem mwambie tu mimi nampenda venye tu, yani ukisikiza tu hiyo EP itakwambia hiyo storyline mpaka mahali inafika mwisho.
Mwisho.
Sasa ya Wangari, and then the last one ndio hiyo bonus, hiyo jinsi
Wangari.
the jinsi nilivyo.
nilivyo. Sasa ni wewe na God. Naambia God manze, unanipenda. Hii yani umepitia, umesha mari, mnaanza kukorofishana, unakumbuka hey, manze kuna tu mtu mmoja anaweza nipenda venye niko,
Ni God.
Ni God manze.
ni God.
Mnarudia God.
Manze God. Wewe tu ndio nimeona manze ananipenda na hizi faults zangu na hizi weaknesses zangu and everything. So I think to answer your question, I think an EP is something that someone should be ready to invest from the ideation to everything. Yeah, because kama hii tumewakia na a lot of creatives, like the guy behind the camera pale, kuna songs ameandika hapo, like yeye amezichora zote kuanzia one mpaka kuanzia the first word mpaka the last word, na kudirect production the way
Nice. Nice. Nice.
Yeah.
and stuff like that. So si zote tumeandika kama Pablos, kuna zingine watu wameandika na kuna zingine si tumeandika and everything.
So we believe in working with other creatives. Sisi kama Pablos tuna believe kuwork na other artists because when it comes to creativity, kuna siku unaweza amka upate creativity yako iko off, bro.
Yeah. Yeah.
Haya.
Yeah, unaweza amka upate siku ufikiri kila kitu.
Sauti pia imepotea hata.
Unaamka unajaribu kuandika, si uvivu bro.
Sio uvivu?
Sio vivu.
Iko hivyo.
As in, unajaribu kufikiria.
Inakataa. Inakataa kabisa. So I think nikikuwa na Kido hapo kando, unaweza ika track kama maybe just an idea come through your mind and feel Kido nipige
Yeah.
That's a good one.
story and then I get something to write.
An idea.
Yeah.
Msee mwingine. So the Pablos EP ya Mapenzi Safari, it's a combination of a lot of artists, a lot of creatives and producers. Wenye wame come together, wakakaa chini.
Yeah.
Maybe unaweza kuwa tu maybe uko na hook, but the story comes from my brother there.
A different.
So that's how we write our music.
Yeah.
Oh, nice. That's very interesting.
Yes.
I didn't know that sometimes artists wanakosa creativity. In the next few, of course, we're going to discuss about the plans they have for their music this year. They plan to peleka mziki pale nje kidogo na vipi maybe wana plan kufanya na nani kazi. Of course, wasanii wako na dreams kubwa sana. Kila mtu ako na dreams kwa Block na Silva kile unasema everyone with the dreams atatoka kwa Block. Of course, Blown Away coming through the Pablos featuring L Vibes playing right now. Welcome back. This is Baze Radio, the CO, the KE, the Call Me Silva Kid. Of course, the Pablos are blowing us away with some good music, Maze. They're very, very addictive. Yani, if you don't get a chance, maybe you're looking, maybe unapata weekend, uko na mgeni, uko na msupa, hauna song ya kumdedicatea, eh? Unataka a nice playlist, Maze. Hey, check out EP of the Pablos. Eh, Mapenzi Safari, you won't be disappointed. Of course, we've been discussing about their journey, their career, their transition, their EP, their plans this year ni gani? Because unajua kila msanii mwaka ikianza anakuanga na kalenda anasema this year I want to achieve X and X, X, X. Of course kila mtu akona dream. Kuna artist ambao mna dream siku zote kufanya naye kazi. Kuna show, kuna place ambao mnasema mazee tukiperform mbele ya rais mazi tutakuwa tume make it. Mama, I've made it if I'll perform in the US. Mazee, this year mmepanga nini?
Mambo ni mengi, time ndio nadhani kidogo. Unaona ile statement nasema, mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Machache.
Machache man.
Yeah. Kuna vitu mob tumepanga, of course, ma live performances, tours, kama ni kwa institutions, learning institutions hivi, mauni, makole and stuff like that. And of course kuna wale wasee pia tuna work nao closely wenye wanatulink up na vitu kama hizo, because the Pablos, we are just a face, but behind us there is a huge team.
It's a movement.
Kuna it's a movement. This is a movement. Yeah.
Which Baze Radio is now our movement, part of the movement.
Yeah. No, you guys are part of the movement. Silver any part of the movement.
Thank you, thank you for that.
Yeah, because we're gonna make you hooked to the crew.
Asante, asante for that.
Yeah. So we have a lot in store, of course. Like some of the things, if I must mention, the videos for this EP, tutazi release back to back. Every other month, tutakuwa tuna release a new video, a new video, a new video. Like tutakuwa na 12 videos come Come end of December out there for our fans and the guys and the haters as well.
Yeah.
Najua tunasemanga fans tunasahau haters.
Sure, sawa manze. Ni watu wa muhimu sana kwa maisha, bro.
Eh?
Na kuna ma haters pia.
Au mahaters watakuwa mafans.
Ni wa muhimu sana.
Ndio hiyo. Wanaitangwa Khaligraph anaitanga fans in denial.
In denial.
Yeah.
In denial.
Yeah.
Of course kuna msanii pia mna look forward maybe to work with.
Yeah.
Yeah, kuna wengi.
Kuna the likes of Pensol, the likes of Ben.
Ule mmoja mnasema hata huyu tukipatana naye saa hii hatuhitaji studio, tunafanya tu voice hapo hapo.
Bien na Khaligraph.
Bien na Khaligraph.
BN Kali, yes.
Yeah.
Why Bien and Khaligraph?
Because take it.
They have this taste in music. If you listen to our songs, tuko na vibe ya we tend to take it's like we reignite ama reunite the songs that zilikuwa kitambo, tunazi bring up to. We fuse much of our old vibes and new vibes.
Live.
You get? So tuna try ku revive the vibe that was there. We are basically we're doing good music. You get? Sisemi mziki za saizi ni mbaya, mziki za saizi ni poa, but I think tunakumbuka roots. Ngoma za kitambo ni timeless.
Yeah.
You get? And I think to these artists they do timeless music. You get?
Nice.
Mziki yenye unaweza sikiza leo, after 10 years utaisikiza bado na it makes sense to you. So those are the kind of artists we want to work. Yeah.
Kwa wale ambao wanatusikiza, what do you think, do they deserve a chance to work with Bien and Khaligraph, the Pablos? What do you think about the music, the idea, their creativity? Because everyone deserves a chance. I believe you guys have what it takes to be the next, even more than the names we have in industry, because you guys are unique the way you do your music.
Yeah. Yeah.
It sells, it stands out from the rest. Of course, as an upcoming artist, there's so many challenges going around. Of course, yesterday, the other day, we saw it, MCSK CEO Ezekiel Mutua giving out, dashing out cash, maze.
Yeah.
Ilikuwa how many millions for the artist? Ilikuwa around 100 and something millions for the artist. I don't know if you guys got a chance to have a share at least of the cash, but we yet to find out in the next few. But for now, guys, just to remind you guys, we have the Pablos in studio.
Yeah.
Jinsi Ilivyo maze coming next on the playlist. But for now, nataka uniambie hao vijana ukiwasikiza vizuri, ukisikiza mziki yao vizuri, where do you see their future? Chat with me on 0716250933. Jinsi Nilivyo, the Pablos taking us through maze. Jinsi Nilivyo unanipenda, the Pablos. Hey, that is an inspiration song maze. Umeniguza roho kidogo. Jinsi nilivyo, Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
Yeah.
Unaweza kuwa maybe unapitia mengi kwa maisha, umekosa kazi, umekosa ajira, umepoteza mzazi, umepoteza mambo mengi tu kwa maisha unapitia, lakini jinsi ulivyo Mungu anakupenda siku zote.
Yeah.
Eish!
Yeah.
Ni kama mlikuwa kidogo pia nyinyi mnapitia hiyo kitu nini?
Ulikuwa zone. Ulikuwa zone. Unajua, coming from the ghetto, being raised in the slums and everything, we've been through a lot and we've seen a lot, we've experienced a lot and all that stuff that is down there.
Kwanza manze.
So ukiona tunafanya mziki kama hizi, it's just to inspire that guy down there, kumwambia manze hivyo tu design tu huko. I need msee kukam kuambia sijui nini nini.
Kweli.
God anakupenda tu venye huko. Yeah. Kama kwanza wasi wenye wamelemaa, unajua tunapata kwa streets wakiomba and everything.
Enabled differently.
Yeah.
Yeah.
So wasi wana view society na view differently and everything, unapata wako isolated in some way, but we're just here to remind them that God anapenda tu kila mtu venye yuko.
Vile yuko.
So basically the song is a song that anyone akisikiza anaweza relate nayo kwa life in one way or the other.
Huko. Yeah.
Kuna msee mwenye maybe ana feel, maybe sijui ka itakuwa mbaya kusema, but kuna msee ana feel ako overweight, ana feel ayuko worth to be maybe in front of people. Kuna msee ana feel ni mskini, kuna msee ako na albinism, kuna msee ako na disability fulani, kuna msee, you get. So this song is basically for everyone who thinks ama anakanga back home behind curtains ana feel manzi I'm not worth.
Self esteem imeshuka kidogo nini?
I get imeshuka mbaya, unaniget. Kuna wengine huko nje, yani everyone has their struggles, kila mtu ako na struggle moja yenye ana feel, and get.
True. True.
So this song is for those people, and it's also for me, it's also for my brother, it's also for you.
True.
Kuna kitu kirudi home kitoka hiyo kwa mic, maybe weke headphones chini, there's something that hits you, you get.
Yeah.
So you need just
Hata saa hii maybe uko hapa ni kitu tunajaribu kufight behind the mic, ni kitu tunajaribu kufight na hiyo.
kuna kitu inakusumbua tu mahali, you get, you get.
Ukikama hapo every day, you feel like uko relieved from that pressure.
Yeah,
Yeah, true. Of course, now people will ask you now, what is the future for the Pablos as we wind up?
The future can only be bright, can only be big.
that's the only thing.
The future is bright.
Yeah.
Yeah.
Of course, for those that are tuning in on Baze Radio, they're asking, they want to know, maze, these guys, are they seeing some people? Wako na watu, wako na poa? How did they manage to celebrate Valentine's? Mko na watu hivi, kuna mtu ambaye maybe ushafunga pete, ushamlock kidogo, unamuita mama.
Ai, si tulikuwa men conference. Hata saa hii ndio tumerudi.
Mani, kwanza tulikuwa tulitoka main conference tukapia tukapakwa jivu.
Yaani mnaimbia watu mapenzi na mnakimbilia main conference.
Tukapakwa. Tukaenda kwa main conference tukamaliza tukapitia kwa jivu. Tukapigwa jivu.
Ash Wednesday.
Ash Wednesday, bro.
Ndio mmerudi sasa.
Manze.
All right, now just to ask you guys maybe wale ambao wanataka kusupport kazi yenu across all social media digital platforms.
Yeah.
Maybe social media zenyu ni gani? Mnapatikana wapi?
Sisi kwa social media zote ni thepablos_ke. Thepablos_ke.
Yeah.
Insta, TikTok, YouTube, kila mahali. And wasee mi naweza ambia mafans wenye wasikiza, tumia sounds zetu pale kwa TikTok, tumia hizi sounds kwa all social media platforms. That's the best way, and maybe not the only way but the best way, kulingana na current wave unaweza support the Pablo.
Mziki yenyu.
Yeah.
Yeah.
What about you?
The same thing I can say. My brother kila amesema, you just stream our music, show us love, comment, like, share, subscribe. Tukipatana kwa barabara tusalimie. And then something else I would like to say, maybe if you're an artist out there, Pablos is under a company called Easy Concepts Media. So Easy Concepts Media, it's a record label. So Pablos are signed under a label called Easy Concepts Media.
Oh, nice. Nice.
So if you're an artist, you're outside there, una feel una talent, feel free to reach out to us.
Yeah.
Kwa pale kwa social media, tunaitwa Easy Concepts KE. Just reach us out anytime.
Yeah.
We are open. Iwe ni video, iwe ni audio, as long as you have talent, we support talent. We also have charity. We do charity called Jaza Kikapu, Mnijazie Sahani. So that's mainly the Pablo. That's why we say the Pablos is a movement. It's not just us. Tuna help the people back in the ghetto. We do things. Na tuna thank sana Baze Radio and the Baze platforms for supporting us in each and every way, having our music on your platforms. We really appreciate that.
All right.
Yeah.
Thank you so much for now. Let's listen to some Pete. Uko na pete? Utampea pete, utambaia pete, unangoja kubaiwa pete. Pablo's got some pete for you guys.
Yeah.
Yeah.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.